بين قلوب أوليائه فصاروا بنعمته إخوانا. والصلاة والسلام على البشير النذير الذي ألف الله به بين قلوب وضمنا لمن تبعه وأطاعه بمغفرة الذنوب. أما بعد، عباد الله، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، enyi waja Allah, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wahusieni kumcha Allah, nami nikijihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hajafaulu kiumbe yote katika wanadamu isipokuwa yule aliyosifika na sifa ya uchamungu, na haya ni maelekezo ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, apendapo Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika mimbari hii tutakumbushana kunako katazo la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam la kuchukiana. Tutakumbushana kunako katazo la mtume sallallahu alaihi wa sallam la kuchukiana Waislamu, kuchukiana waumini, kinyume chake kutopendana. Ndugu zangu katika imani, fa innal muslimina ikhwatu, tambua ndugu yangu katika imani kwamba hakika Waislamu kwanza wao ni ndugu. Waumini asili yao ni kuwa wana ndugu. Undugu wao unatokana na nini? Rabata Allahu ta'ala baina qulubihim biribati tauhidi, amefungamanisha Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao, amewaunganisha Allah subhanahu wa ta'ala hawaumini nyoyo zao kwa tauhidi, kwa sababu wao wanampokesha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wameungana wao bikalimati tauhidi, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maunganiko yao yamepatikana kwa sababu wote wamemshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mmoja, na wakamshuhudia kwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni nabii wake na ni mtume wake, alladhi samahu Allah ta'ala biha muslimin. Kwa tauhidi hiyo hiyo ikawa ni sima yao, ikawa ni alama yao ya kuwapambanua waumini kwamba wao miza yao tofauti wengine. Utawajuaje Waislamu? Ni kwa sababu wao ni muwahiduna, ni watu wenye kumpokesha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini wasiwe wamoja? Kwa nini wasiungane Waislamu? Kwa nini wasipendane waumini, hali ya kuwa wao itikadi yao ni moja, akida yao ni moja, adui yao ni mmoja, lengo lao ni moja, wanaungana waumini kwa lengo moja. Sasa iweje waumini hawa wasiwe ni wenye kupendana, wawe ni wenye kuchukiana, hali ya kuwa wao kilichowaunganisha wao ni itikadi ya umoja ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala mmoja. Akida yao imefungamana katika itikadi sahihi ambayo ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini malaika zake, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho, kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Kisha wakaamini kadari lililokuwa zuri, lililokuwa baya, kwamba yote yatoka Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi aqidatuhum, hii ndio itikadi yao. Lakini adui yao ni mmoja, na ni mwingine adui wa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Iblis la'natullahi ta'ala, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfukuza katika rehema zake, naye si mwingine ni Iblis. Naye ni ushahidi wa maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala kusema, inna shaytan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaytani kwa waumini, shaytani kwa Waislamu ni adui wao, na wao wamtambua kwamba ni adui yao, basi wamfanye Ibilisi kuwa ni adui wao. Kwa hiyo utaona ndugu zangu katika imani, waumini Waislamu adui wao ni mmoja, ni shetani. Ma huwa hadafuhum, ni lipi lengo lao hawa waumini? Ar-ridha subhanahu wa ta'ala fakat, lengo lao ni kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Manake watu walioungana katika itikadi moja, akida yao ikawa ni moja, hawana jingine watafutalo wao isipokuwa ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. La yuridu hadafin akhar, hawana lengo jingine walokusudia wao isipokuwa ni kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha hiya sa'adatuhum, na haya ndiyo mafanikio yao, kama alivyosema wanachuoni, ma hiya saada hiya shu'uru birridha wal amni. Mafanikio kwa waumini, mafanikio kwa Waislamu ni kuhisi radhi za Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, twaona kwamba waumini mafungamano yao yanawajenga wao kuwa ni watu waliokuwa wamoja, yanawataka wao waumini wawe ni wenye kushirikiana katika mambo yao, kinyume na kuchukiana. Ndugu zangu katika imani, wal ikhwatu, na undugu, ndugu zangu katika imani, yatahabuna wala yatabaghaduna. Undugu, ndugu zangu katika imani, asili ya undugu, watu waliokuwa ni wamoja, yatahabuna, ni wenye kupendana, si wenye kuchukiana. Manake watu waliokuwa wamoja, watu ambao mlengo wao ni mmoja, mtizamo wao ni mmoja, fikira yao ni moja, asili yao watu hawa ni kupendana, si kuchukiana. Maanake kuchukiana nako ni kinyume, ndugu zangu katika imani. Fakannahatum aqidatuhum an at-tabaghud ala wifq ma tamlihi al-ahwa'u wal a'da. Kwani ndugu zangu katika imani, itikadi yao hawa waumini imewakataza wao hawa waumini kutochukiana, kutokufanyiana uadui, kwa sababu akida yao inawazuia hivyo. Wakaja wakajikuta wao wanaamini kupata matamanio ya nafsi zao, akawa mmoja amchukia mwenzie kwa matakwa yake, amchukia mwenzie kulingana na hawa zake na shahawa zake, lakini pia na kumfanyia uadui. Wanufusi shariratu al-amaratu bisu'i, kwani nafsi, ndugu zangu katika imani, nafsi ni kiumbe ambacho ni kishari, kinaanzisha uadui, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ubarri'u inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi, kwamba sitakasi nafsi yangu. Kwa nini? Inna an-nafsa, hakika nafsi ni yenye kuamrisha uovu. Kwa inawezekana mwanadamu mwenzio, muumini mwenzio, Muislamu mwenzio akamchukia ndugu yake katika imani pasi na kuwa na sababu ya msingi. Hajakuwa tutakavyoona huko mbele kwamba kuchukia ni miongoni mwa ibada. Ni katika itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, alwala wal bara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo asiyakamili mtu akapata matakwa ya nafsi yake akajikuta yeye anamchukia ndugu yake katika imani. Kwani nafsi, ndugu zangu, ni kiumbe ambacho ni kishari, kinaamrisha uovu. Ama idha kana bughdhu lillahi wa min ajli llahi fa huwa amrun matlub. Kwani ndugu zangu katika imani, ikiwa kuchukia utakuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana umemchukia ndugu katika imani, hujamchukia kwa sababu nyinginezo, bali umemchukia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile fa huwa amrun matlub, kwani hilo uchukiaji huo ndilo jambo linalokusudiwa, ndilo jambo linalotafutwa, manake wamchukia mwenzio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bughdhu mahabubu, na kuchukiwa huku Ambapo sheria inakutaka, sheria inahimiza mtu amchukie mwenzie kwa sababu kuna maslahi ambayo kayaona kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal muslima la yanalu wilayatu Allah illa bi an yuhibba fillahi. Kwani ndugu zangu katika imani, Muislamu hata kuwa ni wali, hata upata upenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ampende ndugu yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walbughdhi fillahi, na amchukie ndugu yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayuwali fillahi, na ampende, amtawalisha na mtawalisha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayuadi fillahi, amchukiane mchukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad qala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyakuwa amesema nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tabaghadu, msichukiane. Manake waumini Waislamu, hili katazo ni annafyu, anakanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anaye, kwamba nayo ni katazo kwamba watu wasichukiane, wasichukiane wao kwa wao. Ay la taf'al asbab al-bughd alladhi taj'alu ba'dukum yahqidu ala ba'd wa yabghid ba'dukum ba'dan. Kwani la taf'al asbab, usianzishe visababu, usilete visababu vya aina aina ya kumpelekea mwenzio kuwa ni mwenye kuchukia, akajikuta ndugu yako anajenga hekidi, anajenga hasira kwa ajili yako wewe. Ndio maanake hili katazo hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waumini kwa waumini wasitafutiane sababu za kuchukiana, wasaanzishe wao kwa wao sababu za kuchukiana wao kwa wao. Fatahabu, kwani kupendana ndugu zangu katika imani, yas'adu bihi aqwam, watu waliopendana ndugu zangu ndio watu waliofanikiwa. Watu waliokuwa moja wakapendana wakaondoa vinyongo na hasira ndio watu waliofanikia. Mafanikio yao yanapatikana pale ambapo watapendana. Watababu yashqa bihi akharun, na jambo la kuchukiana ndugu zangu katika imani ni sababu ya kuporomoka Waislamu hao, ni sababu ya wao kuharibikiwa mambo yao. Hebu ndugu zangu, familia iliyoungana, jamii iliyoungana ikapendana, ndio familia iliyofaidika ndugu zangu, ndio familia ambayo ilipata mafanikio. Qala Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, mwanachuoni huyu mkubwa anasema Ibn Rajab akizungumzia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wala tabaghadu, hii nahi, hili katazo hili, naha almuslimina an tabaghud ba'dhum fi ghairi llahi, kwamba huyu mwanachuoni alipoielewa hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amewazuia Waislamu kunako kuchukiana wao kwa wao, fi ghairi llahi, pasi na kumchukia mwenzio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata matakwa ya nafsi yao, bal ala ahwa'i nufus, bal kwa kufuata matamanio ya nafsi. Fa innal muslimina, kwani Waislamu ja'alahumullahu ikhwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Waislamu wote kuwa ni ndugu. Amejalia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Waislamu waumini wao kuwa ni ndugu. Wal ikhwatu yatahabuna bainahum wala yatabaghaduna, kwani watu waliokuwa ndugu, watu ambao akida yao ni moja, ni wenye kupendana, si wenye kuchukiana. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum wal muslimina wa ala udwan illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallimu tasliman kathiran. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mara nyingine nahusiana kumcha Allah na kujihusia nafsi yangu. Tuendelee na hotuba yetu ambayo tunazungumzia katazo la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam la watu kuchukiana kinyume cha kupendana. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyohimiza watu kuwa ni wenye.
Waqala Nabii sallallahu alayhi wa sallam, walladhi nafsi biyadihi la tadkhulul janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salam bainakum, rawahu Muslim. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake. Manake ameanza na kiapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzito wa jambo ambalo liko mbele ya hadithi hii. Anaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawataingia peponi, hawataingia peponi hata tu'minu, mpaka wawe ni wenye kuamini. Manake sharti la peponi mtu aingie kwanza awe ni muumini. Lakini vile vile Mtume salama akasema vile vile hamtafikia kuwa daraja la uumini nyinyi, hamtakuwa ni waumini wa sawa hata tahabu, mpaka mpendane. Kwa sharti la kuamini mpaka waumini hao wenyewe wawe ni wenye kupendana, kinyume na kuchukiana. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mwalimu wa umma, akaondoa akaelekeza jinsi gani hawa watakuwa ni wenye kudumu katika mapenzi. Akasema, ala adullukum, nisikujulisheni nyinyi, ala shay'in, kuna jambo, kuna mambo ambayo nyinyi idha fa'altumuhu, ndipo mtakapoyafanya haya. Yani mambo haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona ndio tiba, ndio suluhisho na watu kutochukiana, kuwa ni wenye kupendana. Akiona wakidumu katika hali hii, afshu salam bainakum, kwamba zagazeni salamu nyinyi kwa nyinyi. Wallahu akbar. Iweje Muislamu na mtu Muislamu mwenzako, amani ya Mola iwe juu yako, amani rehema za Allah ziwe juu yako, alafu wana kinyongo ndani ya moyo wako. Mahadi ziko wapi hizo? Ipata wapi? Muislamu mwenzio ushamtakia amani, amani ya Mola iwe juu yako, tena na rehema zake pia na baraka zake pengine, alafu huyo huyo unaonekana wewe una chuki, una bughdha ndani ya moyo wako kunapo ndugu yako Muislamu, ndugu yako muumini. Jambo ambalo ndugu zangu ni kosa, nasikitisha hii, kwa sababu hii ni tiba, hii ni suluhisho kwa watu wenye kuchukiana, kwa watu ambao wanabughudhiana wao kwa wao. Suluhisho lao ni nini? Ni kutuliana salamu wao kwa wao. Hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonyesha kwamba Waislamu watakapodumu katika mazingira ya kusalimiana kwa wao, wataweza kupata nafasi ya kupendana wao kwa wao, kwa sababu wanaombeana dua, wanatakiana amani, na wakishakuwa kutakiana amani wakapendana, tayari wanakuwa waumini wa kweli. Na wakiwa waumini wa kweli wanaweza kulipata daraja yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, faqad harrama Allahu 'ala al-mu'minin ma yuqi bainahum al-'adawah wal-baghdha. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa waumini juu ya mambo ambayo yanaweza kuwapelekea wao kuwaingizia uadui, wakawa ni kuchukiana wao kwa wao. Kama kala ta'ala, kama anavyosema Mola subhanahu wa ta'ala, innama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al-adawa wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir. Hakasi vinginevyo anakutakieni shetani nyinyi waumini, anakutakieni shetani nyinyi Waislamu, kuwaingizieni nyinyi kati yenu nyinyi Waislamu mkawa ni maadui, mkawa ni machuki kwa chuki. Shetani laanatullahi alayhi, yeye sera zake na mtizamo wake na fikira na nguvu yake kubwa aliyokuwa nayo kwa waumini ni kuwaingizia hao waumini uadui, wakawa ni wenye kuchukiana, fil khamri, katika pombe, wal maisir na kamari. Wayasuddukum an dhikrillah wa an salat fahal antum muntahun. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ikiwa nyinyi sasa tayari shetani ameshawaingizieni uadui, mkawa ni wenye kuchukiana nyinyi kwa nyinyi, saa ngapi mtapata muda kumdhukuru Mola wenu? Itabaki ni kusengenyana. Yuko maanake lazima, kwa sababu watu ambao wapendani, unafungua mlango mwingine wa namima wa kusambaza maneno, kwa sababu tayari humpendi ndugu yako, kwa sababu tayari mnaanza kwani maanake kumshambulia kwa matusi ndugu yako.
Sasa lini mtapata muda wa kumshukuru Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala? Lini mtaweza kukusanyika nyinyi kumwabudu Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyinyi si wamoja? Ndugu zangu katika imani, vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwa anajigamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake kitaarifi baina qulubihim, kwa kuwaunganisha waumini nyoyo zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anaamua, anatambua kwamba ndiye mwenye kuunganisha nyoyo za waja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Angalia maneno haya ndugu zangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, kumbuka, zikumbukeni neema za Mola wenu kwenu nyinyi. Manake hii ni fursa ya muumini kukumbuka neema za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Idh kuntum a'daa, ndipo nyinyi mlipokuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi. Maneno haya ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akielekeza kwa maswahaba ambao kabla ya Uislamu, kabla ya neema ya Uislamu, walikuwa ni maadui wao kwa wao, wakiuana wao kwa wao. Amkusudia Muislamu amesilimu hajasilimu, na makumbuka mpaka wengine wamepigana vita kuwaua Waislamu kwa ajili yao. Vita vya Badri mnafahamu, vita vya Uhud, maana kinaenda kuongoza vita hivyo wakina Abu Sufyan hawajasilimu, wamewafanya Waislamu wengi kuwa ni mashahidi. Wakina Khalid ibn Walid wakiongoza vita bado ni maadui wa Waislamu, wakiuana wao kwa wao. Na si hilo tu, hata wao kabla hawajasilimu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi anaenda Madina amekuta Madina wao na makabila mawili, Al-Haus wal-Khazraj. Haya makabila yenyewe wao kwa wao wakipigana msimu kwa msimu. Tatizo ni nini? Farasi wameshindana, hao wakashindwa, basi vita inaanza, watu wanakufa, damu ya watu inamwagika. Kwa hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anawarejesha nyuma hawa, wakumbuke walivyokuwa wao ni maadui, wakiuana wao kwa wao. Allafa baina qulubihim, Allah akaziunganisha nyoyo zao. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, wakajikuta hao Waislamu mashaallah tayari wakuwa ni wandugu, wakuwa ni wamoja, wenye kupendana wao kwa wao. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuharamisha sisi Uislamu kuchukiana sisi kwa sisi. Ama al-bughd fillah fahuwa ma awthaka al-ura al-iman wa laysa dakhila fi an-nahy. Kwa ndugu zangu katika imani, tunaposema kuchukiana, kupendana, hatujasema kuchukiana kwa ajili ya Allah, kwani kuchukiana kwa ajili ya Allah, wamchukia ndugu yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni huyu anasema ni katika imani ya hali ya juu, huo ni uchamungu wa hali ya juu, kufikia mtu daraja la kumchukia mtu, hamchukii kwa sababu nyingine, amchukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema walaysa dakhila fi nahyi, kwani hili haliingii katika katazo kwamba linazuiliwa. Walau dhahara lirrajuli min akhihi sharran faabghadahu alayhi wa kana rajulun ma'dhurun fiha fi nafsi al-amr uthiba al-mughdab lahu. Asema ikiwa itadhihiri kwa mja kwa mtu mwingine akaonekana ni mtu ambaye ni mshari, uadui wake kama ni kweli huyu ni mshari, akaufanyia bahthi akaridhika jambo hilo. Hapa pia unachoona umetia angalizo kwamba si kila mtu atakayechukiwa lazima uwe na mizani ya kuangalia jambo hilo. Huwamchukia unamchukia, huenda ni jahilu, ni mjinga, hajafikiwa ujumbe kwa haja kulifahamu yeye, au sengine ni maadhuru, amepewa udhuru na sheria kulingana na hali yake aliyokuwa nayo. Wewe wamchukia kwa msingi. Tena wanachuoni hapa wamekataza. Kwa hiyo lazima mwenyewe ufanye tahakiki kujiridhisha kwamba huyu pamoja na kumchukia, ujumbe umemfikia, amelinganiwa jambo, baada amesomi mnaowaza maasi yake, basi wasema uwezo ukamchukia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si wamchukia tu haraka haraka tu, lazima kwanza ufanye bahthi, ujiangalie huyu anayefanya haya ni aljahlu, ni ujinga, hajapata ujumbe wote, nini kinapelekea kuwa na hali hii aliyokuwa nayo. Kwa lazima hapa ndugu zangu wasema kuna dhawabi Sema tuone imefika mbali, anasema imefikia mbali mpaka watu kaifanye kama sehemu ya dini. Yaani mtu yuko tayari kumfanya twani mwenzake, kumshambulia mwenzake, hali ya kuwa hajafanya baki kujiridhisha kwamba huyu pamoja na hili na anamshambulia kwalo ni musibu bihi, hili jambo kweli ni lake, jamaa amelifanya kweli, lakini kalifanya kwa kuangalie ma huwa adharu am, ipi udhuru wake aliyokuwa nao kwa jambo hili. Kwa ndugu zangu katika imani, tunaposema al-ikhwa, undugu, undugu una nafasi ya pekee. Undugu una nafasi ya pekee, al-ikhwa fil iman, undugu wa imani si jambo la mtu kuliona jepesi jepesi mpaka watu wanashambuliana wao kwa wao. Mtu yuko tayari kumchukia Muislamu mwenzie kisa nini? Tena watu wamefika mbali katika tazo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema itafika zama watu watashindana kwa kushindana ambapo ni haramu. Ni kupi huko? Akajenga hoja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kibiashara. Mtu anashindana katika biashara, inapelekea wao wanaanza kujengana hasira, kujengana chuki, kujengana uadui. Nasema hii ni jambo ambalo ni madhumumu na sheria. Sheria imelikemea sana jambo hili, imelisema vibaya jambo hili. Kwa ndugu zangu katika imani, kuchukia kwa ajili ya Allah hili ni jambo ambalo unampelekea mtu huyo kwamba tayari awthaqul ura, manake ana Mungu wa hali ya juu mtu huyo. Lakini vile vile in kana na'rifu bikum vile vile kwamba ikiwa mtu sasa, na hapa amekwenda na kitabu cha Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, kwamba Umar ibn Khattab anasema sisi zama zetu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mtu kumchukia kulingana na mazingira, kwa sababu tayari walikuwa na wahai, zikiteremka wahai na msema fulani kwamba huyu ni mnafiki, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, wanamchukia kwa hili. Kisa maarufu cha sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ka'b bin Malik na wenzake waliposhindwa kushirikiana vita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wamekuwa wazembe wazembe wavivu tu. Ikaja katazo la kuwajengea uadui, ikafika mbali mpaka hata salamu wasiwasalimie. Ka'b bin Malik katika maisha yake anasema, katika uzito niliopata katika maisha ni siku 50 ambazo walitengwa na Waislamu wenzao. Kwa nini? Takhallafa an al-ghazwa, walishindwa kushiriki vita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukweli wake Ka'b na wenzake hao watatu ndio uliwaponza, kwa sababu wao walisema ukweli mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio halali yao. Ikashuka amri ya kuwafanya wao Waislamu wachukie kwa muda wa siku 50 mpaka Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe kwa wahai akateremsha wahai kuwapa tazkia, maana kuwaruhusu washirikiane na Waislamu wenzao, lakini na kuwasamehe kwa kosa lao walilofanya. Lakini wanafiki walimficha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapa viapo vya uongo na kweli. Mtume salama akawa muombea dua, ikaja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inawataka wao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asifikie kwenye makaburi yao. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Umar ibn Khattab baada ya kusema hayo, sema sisi tuliyafanya hayo kwa sababu wakati huo kuna wahai ambazo zinatuonyesha ni upi ukweli. Lakini vile akasema Umar, wa inma na'rifukum bima nukhbirukum illa man adhhara minkum lana khairan dhananna bihi khairan wahbabna lahu khairan wa man adhhara minkum sharran dhananna bihi sharran wa abghadnahu alayhi sarairukum bainakum wa baina rabbukum ta'ala. Huyo Umar bin Khattab anasema hakika si vinginevyo tutakujueni nyinyi sisi kwa yale ambayo nyinyi wenyewe mtatuambia na yale ambayo yatakudhihirikia kwenu nyinyi. Kama ni ya kheri tutakudhania ni kheri, tutakupenda kwa sababu, lakini ikiwa ni ya shari vile vile tutakuchukia kwa hilo hilo ambalo wewe mwenyewe umelisema, ambalo hilo hilo sisi tumefanya nini, limetudhihirikia. Akasema siri zenu sasa, siri zenu nyinyi ni kati ya Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, ajua kwamba wewe ulikuwa umekusudia nini. Hii ni kuonyesha ndugu zangu, sisi tuna dhawabit, tumezuiliwa, hatuwezi kuchukia mtu pasi na kuwa na sababu za kisheria. Hatuwezi kumpenda mtu vile vile pasi na kwa sababu za kisheria, kwani hayo ndugu zangu katika imani yanapelekea watu kujiingiza Kujenga uadui kati ya Uislamu wao kwa wao. Vile vile tumalizie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa tahadhari, akisema hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, akisema iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith wala tahassasu wala tajassasu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapozuia, anapotahadharisha Waislamu kuleta sababu za kuchukiana wao kwa wao, wakaamshiana hisia wao kwa wao, ikawa wakajikuta Waislamu wanasambaratika wao. Aliposema iyyakum wadhanna, ay ihdharu dhanna, tahadharini na dhanna. Waislamu tahadharini kuibua dhanna kwa Waislamu wenzenu. Iyyakum ay ihdharu, chukueni tahadhari na kuibua dhana kwa Waislamu wenzenu. Fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwani dhana ilikuwa nyingi, asilimia kubwa ni uongo. Watu wanapelekea kujengea dhana maneno, kujengea dhana tuhuma, anapelekea Muislamu kumchukia mwenzie, anajikuta Uislamu anasambaratika, Uislamu anagawanyika, waumini wanapata tabu kwa maneno ya mtu mmoja, kwa hasira za mtu mmoja. Ndio maana Mtume sana anasema msiwe ni wenye kuchunguzana, msifuatiliane nyinyi kwa nyinyi, msichukiane nyinyi kwa nyinyi, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni wote ni waja Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote Waislamu kuweni ni waja Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni ndugu. Haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari kama tulivyoanza katika hotuba yetu. Uislamu unataka watu kuwa ni ikhwa, kuwa ni wandugu, na watu waliokuwa ndugu huwa ni wenye kupendana, si watu wenye kuchukiana, si watu wenye kuamshana hasira za maana kujengeana uadui wao kwa wao, kwani akida yao ni moja, lengo lao ni moja, adui wao ni mmoja, mtizamo wao ni mmoja. Fakaifa tahasamu, inakuwaje wanahasimiana wao kwa wao? Min ai mambau hadha, mnayatoa wapi haya ya mtu kumchukia ndugu yako pasina kuna misingi ya kisheria? Mnapelekea Waislamu kuwasambaratisha, Waislamu wanagawika pasi na kuwa na hoja za kimsingi za kuogaa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Allah ameonyesha jigamba, ashajigamba Mola kwamba nyinyi amewaunganisha kuwa ni wamoja. Amejamfanya kazi hiyo Allah kuwajalia kwamba akida yenu ni moja, adui wenu ni mmoja, Ibilisi laanatullahi alayhi. Lengo lenu ni moja, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa tatahasamu, vipi mnahasimiana? Vipi mnafanya tuani nyinyi kwa nyinyi? Ndugu zangu katika imani, iyyakum wadhanna, jitahadharini na kudhaniana, fungeni milango ya kudhaniana. Lakini kemeo limeenda mbali kwamba hata akufanya tahasus, kufuatiliana, kuchunguzana, unamfuatilia katika imani ni aishi walipo, unafuatia kuchunguza nini? Asbahta nuqat, wewe umekuwa tayari nini? Maana manukadi wewe umepewa nafasi ya kuchunguza hadithi. Ai aishi anta tafal madha nastafidu minka, tutafaidika na nini katika haya ambao katika uchunguzi wako ndio katika imani. Ndugu zangu, chukueni tahadhari. Waislamu ni wamoja, waumini ni wandugu wao kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni wenye kupendana, lakini pia ni wenye kujenga mahaba wao kwa wao kwa kuombeana amani, kwa kutakiana rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنات.